Haya, funika macho yako sasa, tushukuru Mungu tuanze. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mkuu, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya vile ambavyo umekuwa mwaminifu na mwema kwenye maisha yetu. Leo tena umetupa nafasi ya kukusanyika hapa ili tuweze kujifunza neno lako, kile ambacho umekusudia tuweze kupata siku ya leo, tuweze kukipata kikamilifu. Lakini si tu kukipata, lakini pia kikageuze maisha yetu na kutupa tazamo mpya juu ya mwenendo halisi wa maisha yetu kiroho na kimwili pia. Kila mmoja ambaye amepata wasaa wa kuwepo hapa, namweka mbele zako Baba yangu, nikiamini unacho chakula kwa ajili yake, hatarudi kama alivyokuja, bali kuna kitu ambacho utaachilia kwenye maisha yake. Nawaleta mbele zako wote na kuomba rehema kwa ajili yao na kwa ajili yangu. Kama kuna maeneo lolote ambalo tumeenda kinyume na mapenzi yako, tukakukosea, tukafanya mambo yasiyokupendeza, tunaomba uturehemu na kutusamehe na kutuosha kabisa. Tupe neema ya kuisikia sauti yako na kuielewa, lakini zaidi ya yote ukageuze maisha yetu, tusiwe tu Wakristo ambao tunakusanyika kanisani lakini hatubadiliki. Badala yake tukawa Wakristo ambao tunapata muda wa kukusanyika kukusikia, lakini pia na maisha yetu unayageuza na kuwa maisha yenye shuhuda ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahali popote ambapo tumekukosea kwa mawazo yetu, kwa namna yoyote ile, tukaenda kinyume na mapenzi yako, Baba yangu, naomba utusamehe. Tupe nafasi tena siku ya leo ya kuisikia sauti yako na kujifunza kutoka kwako, ili kusudi kila mtu aliyekuja hapa asihesabu kama amepoteza muda, bali aone kitu cha maana ambacho amekipata kutokea hapa. Ninajua kuanzia leo kuna watu magonjwa hayatawaonea tena. Nafahamu baada ya leo kuna watu mikosi haitawafuata tena. Nafahamu baada ya leo kuna watu bahati mbaya hazitakuwa sehemu ya maisha yao. Nafahamu kuna watu baada ya leo wataishi wakiwa na mtazamo mpya juu ya uhalisia wao katika Kristo Yesu. Najua kuna watu baada ya leo watajua wao ni kina nani na maisha yao yanabadilika kuanzia sasa. Vitu vipya vinazaliwa na kuumbika ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba haya nikiamini Baba umenisikia. Amen. Nisikize vizuri. Ni hatari kubwa kwa mtu kusema ameokoka alafu maisha yake yakawa sawa sawa na watu ambao hawajaokoka kwenye maeneo yote yanayohusu maisha. Nimetumia neno ni hatari kuonyesha kwamba ni hatari kweli. Lakini narudia kusema hivi, ni jambo la ajabu na la kushangaza kwa Mkristo yote ambaye Kristo yuko ndani yake alafu akawa na mfumo wa maisha ambao ni sawa sawa na mataifa au mtu ambaye Kristo hajawa ndani yake. Mara ya kwanza nilisema ni hatari kuonyesha hatari, si ndio? Mara ya pili nakwambia ni jambo la kushangaza. Sasa hatari na mshangazo vikiunganishwa, maanake ni kwamba ni jambo ambalo si la kawaida. Hatari ikionekana watu hushangaa kwa sababu ni hatari, si ndio? Tukiona ajali lazima tushangae kwa sababu ni hatari. Lakini tukiona gari imepaki na pakia watu wanaondoka, tutashangaa kwa sababu hakuna hatari. Kwa hiyo narudia kusema hivi, ni hatari kubwa sana kwa mtu yoyote ambaye Kristo yuko ndani yake, amempokea Kristo Yesu vizuri, alafu huyu mtu ambaye amempokea Kristo, mfumo wake wa maisha, tabia zake, mienendo, mpaka muonekano wa nje vikawa sawa na mataifa. Hiyo ni nini? Ni hatari. Na kwa sababu ni hatari, pia ni jambo la kushangaza kwa Mkristo yoyote kuwa na tabia, muonekano, matokeo yenye kufanana na watu wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu cha kwanza tumeambiwa mtu akiwa ndani ya Kristo, Amekuwa kiumbe kipya, alafu si tu kiumbe kipya, alafu ya kale yamepita, yapi yamekuwa mapya? Kiumbe kimekuwa kipya au hayo ya kale yamekuwa mapya? Si tusome, si tunayo Wakorintho wa pili 5:17, tusome. Nataka tuone vizuri. Yaani hii ni shule ambayo inakufanya wewe unakuwa mtu wa aina yako. Mwalimu, listen, if you understand what I'm teaching, this can transform you from a normal man to be a very supernatural man. You will operate in a way men will come to study you and then they will never get the answer. Twende, inasemaje? Anthony, mimi nakupa siri ambazo zinanifanya mimi ni zaidi ya profesa. Yaani profesa akikaa hapa na mimi tukianza kuongea, naongea senses. Daudi anasema nina akili nyingi kuliko wakufunzi wangu. Hizi akili si za shule. Ni akili ambazo zinatokea Zion alikomuumba. Tulisoma juzi kwenye andiko kwenye Korinto, inasema ni nani awezaye kuchunguza nia ya Kristo? Sisi tunayo nia ya Kristo. Maanake wewe unahitaji kujifunza nia ya Kristo kwa sababu gani? Unayo. Huhitaji kuchunguza nia ya Kristo kwa nini? Unayo. So nataka nikupe vitu ambavyo vinakufanya unakuwa mtu bora kuliko bosi wako, meneja wako, mtu yoyote kwenye dunia, kwa sababu uwezo wako wewe si wa dunia hii. Kwa hiyo ukinisikiliza usipoteze muda. Umetoka huko umepanda magari umekuja hapa. Si deal na watu hapa, na deal na mtu. Umesikia? I don't deal with men, I deal with man. Si deal na watu, na deal na mtu. Na deal na wewe peke yako, na yule peke yake, na yule peke yake. Kwa hiyo unisikilize vizuri, alafu jichunguze, alafu kitoka hapa kafanya mabadiliko. Twende tusome. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, huyo mtu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. So kinachokuwa kipya ni kipi? Ni ya kale au ni mtu? Kuna vitu viwili hapo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tunampata mtu ambaye ni kiumbe kipya mara tu baada ya kuwa ndani ya Kristo, amekuwa mtu kiumbe kipya. Alafu nakwambia hivi, baada ya yeye kuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, hayapo tena, alafu hayo ya kale yamekuwa mapya. So tafsiri yake nyepesi ni ipi? Ya kawaida ili uelewe. Huyu mtu zamani magonjwa yalikuwa ni sehemu ya maisha yake, kukataliwa kulikuwa ni sehemu ya maisha yake, bahati mbaya ni sehemu ya maisha yake, umaskini ni sehemu ya maisha yake, vitu ambavyo vinamkwaza na kumfanya na kuwa na stress vimekuwa ni sehemu ya maisha yake kwa muda mrefu. Lakini leo eti kwa sababu amekuwa ndani ya Kristo, huyo ambaye magonjwa alikuwa ni sehemu ya maisha yake amekuwa kiumbe kipya. So jana alikuwa mtu wa kuteswa na kansa, jana alikuwa na pressure, jana alikuwa mtu ana mambo mengi yanayomtokea, miscarriage, bahati mbaya, anakataliwa, ni jana. Leo ameokoka binafsi, yule mtu amekuwa kiumbe kipya tayari, sio yule wa jana tena, no, amekuwa mpya. So kansa kama ilikuwa inakuja mwezi wa 4 kugonga, au pressure au ugonjwa fulani, mwezi wa 4 ugonjwa kuja kugonga, haukuti mtu yule ambaye umezoea kumkuta. So ugonjwa unakuta kiumbe kipya. Na ndio maana kuna familia ambazo kila mwezi fulani kuna mtu anafariki, kila mwezi fulani kuna mtu anafariki. So wanajua wazee kwamba anayefuata ni fulani. Ikitokea umekutana na Yesu hapa katikati, ghafla mambo yamebadilika. So kifo kikija kugonga kwenye familia yako, kinakuta wewe sio wa aina yao tena, wewe sio ukoo wao, ndani yako kuna DNA nyingine imewekwa, kuna kitu kipya kimewekwa, hicho kinakutofautisha wewe na wale wengine. So hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye namba moja amekuwa kiumbe kipya. Alafu mambo yake ya zamani ikiwemo umaskini, magonjwa, bahati mbaya, kuto kupata nafasi, fursa mbalimbali, vyote vimepotea. Tunaanza upya. Lakini huu upya hautakuja kama nia ya Kristo haijaumbika ndani. Kwa sababu vitu vinaanzia kwenye nini? Kwenye nia, mind. Sasa baada ya somo hili nataka wewe ujue Yesu anaweza kufanya nini na wewe. Sio na mchungaji, sio na nabii, na wewe personally, wewe as a person, kama mtu. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa nini kiumbe kipya? Kiumbe cha zamani, dhambi ilikuwa ni kitu nashindana nacho. Kuacha dhambi ni ngumu, kuacha uongo ni ngumu, kuacha uzinzi ni ngumu. Kwa nini ni ngumu? Kwa sababu ni kiumbe cha zamani.
Nature ya dhambi iko ndani yako kiumbe bado. So una struggle kuacha dhambi. Leo umeokoka, uko vizuri na Mungu, umepiga miezi mitatu, umeanguka. Baba naomba unisamehe, unasamehewa, unajikongoja tena. Hapo mbele umeanguka tena. Kwa nini? Bado hujawa kiumbe kipya. Yesu akiingia ndani yako, wewe huhitaji tena kuwekewa mkono kuambiwa katika jina la Yesu shinda dhambi. No, unasema nilikuwa mtu wa kuanguka kwenye uzinzi. Kuanzia leo roho ya uzinzi, tabia ya uzinzi katika jina la Yesu nakukanyaga, hautanitesa tena. Unasonga mbele. Yule mrembo ambaye ulikuwa ukimuona unasisimkwa, leo hata ukiletewa hivi unamwambia dada shalom, Bwana Yesu asifiwe, Yesu anakupenda. Mwenyewe anashangaa, ukinionaga unapagawa. Leo kulikoni? Si wewe tena, umekuwa kiumbe kipya. Ai. So mtu yote ambaye ana struggle na dhambi, maana yake bado hajawa kiumbe kipya. Mtu ambaye bado magonjwa ni sehemu ya maisha yake. Kuna ugonjwa wa kawaida wa utukufu wa Mungu, kuna ugonjwa kuwa sehemu ya nini? Ya maisha. Hivi unajua hilo eh? Yaani ugonjwa umekuwa ni sehemu ya maisha, umezoea. Yaani jamani, mimi kila baada ya muda fulani, kwa mfano kwa dada, kila kwenye mzunguko wa mwezi lazima niumwe. Imekuwa ni nini? Ni kawaida. So hiyo hali imekuwa ni sehemu ya maisha yako. Ni kabla Yesu hajaingia ndani yako. Akishaingia, ya kale yamepita, wewe si yule tena, umekuwa kiumbe kipya. Unadhani ni story? Sio story, ni uhalisia brother. It's a reality, ni ukweli. Yesu hadanganyi. Nakwambia kitu ambacho ukikiamini na ukikiishi leo, mambo yote yanabadilika kuanzia hapa. Fika mahali huyu Yesu anakuwa halisi ndani yako, anaumbika ndani yako, anakuwa kitu, something that can be spoken by people. Yani kitu ambacho watu wanaweza kukizungumza kwamba tunamfahamu Ernest bwana, lakini hii miezi mitatu hatumuelewi, ni kama amebadilika. Wameona nini? Kuna kitu kipya kimeumbika ndani yake. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama, yeye amekuwa kiumbe, alafu si tu kiumbe kipya, ya kale yamepita. Ya kale ni yapi? Nimesha kuambia ya kale ni yale yote ambayo ulikuwa na struggle nayo. So ni jambo la ajabu na la aibu tabia uliyokuwa nayo kabla ya Yesu kuingia ndani yako kuendelea kubaki na wewe. Ni jambo la ajabu na la aibu. Kwa lugha nyepesi ni matusi kwenye ufalme wa Mungu kwamba huyu Yesu hawezi kubadilisha maisha ya mtu. Siwezi kuingia na HIV kwa Yesu nikabaki na HIV. Siwezi kuingia na kansa kwa Yesu nikabaki na kansa. Yesu ni mwongo? Yesu sio mwongo. Amesema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hayo ya kale ni yapi? Kansa iliyokuwa nayo, pressure iliyokuwa nayo, tatizo la figo iliyokuwa nalo, ugonjwa wa tumbo uliokuwa nao, hayo ni ya kale, yalikuwepo kabla ya Yesu hajaingia ndani yangu. Yesu akiingia ndani yangu yote yanabadilika na kuwa mpya. Sisi tunayo elimu zaidi maprofesa na watu wenye maelimu makubwa. Profesa anampima mtu kama daktari, anasema hawezi kuzaa, kwake imefika mwisho. Alafu here comes a man, mtu tu wa kawaida anakuja anasema hivi, mama ana shida gani? Anasema sizai. Kwa nini? Sina kizazi. Wamenipima wamesema sina kizazi. Wanasema Baba, katika jina la Yesu, wewe unayeumba vitu ndani ya watu, weka kizazi kipya. Baada ya muda mama anabeba mtoto. Hii haisomewi degree, hii ni ndani yako, hauhitaji kitu kingine zaidi. Yesu akiwa ndani yako anatosha. Haleluya. Hizi ni shuhuda ambazo zikubadilishe mtazamo wako. Profesa amesoma miaka na miaka, lakini anasema hivi, mama, kwa utaalamu wangu hapa ni mwisho. Na wewe unajua ni mwisho, lakini unatokea wewe mtu wa kawaida, sio profesa, sio una degree yoyote, eti una kitu kimoja tu kiitwacho nini? Kristo. Unasogea namna hii, huna hata kipimo. Unamwambia mama, una shida gani? Anasema sizai. Hii haihitaji uwe nabii. No, wewe kama ulivyo. Unasema unaamini Yesu anaweza kukupa mtoto? Ndio. Baba, katika jina la Yesu, kuanzia sasa mtoto anaumbika ndani yako, mfumo wa uzazi unaumbika ndani yako, utazaa mwakani majira kama haya utapakata mtoto. Alafu tunaondoka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, katumbo haka hapa. Kametokea wapi? Kwenye degree? No, kametokea wapi? Sema Zayo. Sio kama unaelewa. Na ndio maana mtu aliyeokoka ni mtu hatari sana ambaye dunia inamuogopa. Wewe jiulize, kwa nini waliokoka wanapigwa vita? Yaani leo hii baa ikifunguliwa ikipiga muziki mpaka asubuhi watu hawashtuki. Kanisa ikifunguliwa watu wakianza kuomba, watu wanapiga kelele. Kwa nini? Wanaogopa nini? Kuna kitu ambacho dunia haikielewi ndani yetu. There is something. Kuna kitu ambacho kikikaa ndani yako, shetani anakuwinda usiku na mchana akutoe kwenye hicho, kwa sababu anajua hatari yake. Hatari yake kina uwezo wa kubadilishia maisha ndani ya muda mfupi. Wagalatia 2:20 20. Anasema hivi, I have been crucified with Christ and I no longer live, but Christ lives in me. The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God who loved me and gave himself for me. Nisome kwa Kiswahili. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Swali langu ni hili. Mbona mimi sijai kusulubiwa? Mbona mimi sijai kusulubiwa? Mimi sijai kupelekwa msalabani. Akisema nimesulubiwa pamoja na Kristo anamaanisha nini? Mbona mimi sijai kusulubiwa? Twende. Anasema hivi, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Turudi hapa juu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili huu ambao unauona katika mwili naongea, huu uhai naongea ni uhai ambao katika nini? Kuna uhai katika wiki iliyopita tulijifunza aina tatu za uhai. Kinachofanya hapa na uwezo wa kutembea kama hivi, naongea na wewe, ni uhai katika nini? Katika damu. Uhai katika damu ndio unanifanya mimi natembea hivi naongea na wewe, kwa sababu damu inatembea ndani yangu. Damu ikiganda hapa, hata kama na upako mkubwa kiasi gani, mfumo wa dunia unanikataa, nitaishi, lakini nitaishi rohoni. Si ndio? Ndio maana mifupa ya Elisha ilikuwa na uwezo wa kufufua mtu, lakini yeye mwenyewe amekufa kwa sababu damu hamna. So kuna uhai katika damu, kuna uhai katika nafsi, alafu kuna uhai katika roho. Sasa anasema hivi, huyo mnayemuona sasa, maana yake huu mwili huu unaouona sasa hivi, anazungumza hapa, anasema hivi, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini hai, wala si mimi tena, bali ni Kristo ndani yangu. Uhai nilionao katika mwili ninao katika imani. Maana yake nini? Uzima huu huu unaouona ndani yangu, uzima huu huu. Mimi ukiniuliza Dennis, hapo ulipo unasikia kichwa kinauma? Hapana. Miguu? Hapana. Tumbo? Hapana. Macho? Kipofu? Naona. Masikio? Nasikia. So uhai nilionao katika mwili ambao unauona na uwezo wa kutembea hivi, napiga movement, nabeba mizigo, naongea, huo uhai pia ninao katika nini? Katika imani. Maana yake nilivyo hivi hivi unavyoniona hivi nimekamilika, na napaswa pia kuwa hivi niliyekamilika katika roho, ndo katika imani sasa huko, si ndio? Kuna namna tumbo litasikia njaa, litahitaji kula. The same katika roho, utu wako wa ndani, kuna muda unahitaji nini? Kula neno la Mungu. So kama huu mwili nikiunyima chakula nadhoofika. Wewe katika roho tena ukikosa neno la Mungu unafanyaje? Unadhoofika, si ndio? Ukinifumba macho na mimi ukaniambia tembea, naweza nikafika salama kweli? Siwezi. Rohoni pia hivyo hivyo, uhai katika roho, katika imani. Ukifungwa macho ya roho huoni, huwezi kupenya kwa sababu umezuiwa, huoni, si ndio? Nisiposikia taarifa fulani nitakuwa nyuma ya muda. Sijui nani ni rais wa leo, sijui nini kinaendelea. Kwa nakuwa nyuma ya muda kwa sababu sina ninachosikia. Sisikii mabadiliko yanayoendelea. Ukiuliza huu ni mwaka gani? Sijui kwa sababu sijasikia, sijaona. So nakuwa nyuma ya muda. Rohoni pia usipokuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu, usipokuwa na uwezo wa kuona, unakuwa nyuma ya muda pia. Maendeleo yanakuwa ni sio sehemu yako kwa sababu uko nyuma ya muda, hujui kinachoendelea. Sio kama ile andiko umelielewa? Uhai nilio nao sasa katika mwili ninao pia katika imani ya mwana wa Mungu ambaye yeye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Sasa tuone, najuaje kama Kristo halisi yuko ndani yangu? Nitajuaje sasa? Pengine nimeokoka lakini sijijui. Kuna watu wanaamini kuokoka ni kwenda kanisani Jumapili, wakishatoka ibada ni watu wa kawaida. Ndio maana kuna watu wananitafuta, "Prophet, naomba uniombee." Unamwambia umeokoka, anakuambia nenda kanisani. No, umeokoka. Neno umeokoka anamaanisha Kristo halisi yuko ndani yako. Kama Kristo halisi yuko ndani yako, sihitaji kukuombea kwa sababu najua aliye naye mimi yuko wapi. Kwa hiyo ninachokifanya nakupa nini tu? Maelekezo kwamba kwenye hili fanya hivi na hivi na hivi. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa hiyo kama tusipojua haya na kueleza sasa, tutakuwa watumwa kwa muda mrefu, walokole wenye miaka mingi, lakini hatuna mabadiliko yoyote yale ambayo dunia inatutazama na kujifunza kwetu. Amen. Amen. Yesu anapokuja ndani ya mtu, Yesu anapokuja ndani ya mtu, maisha yake hayawezi kuwa ya kawaida au kuwa yale yale. Yaani hii teacher, you have to make sure you understand it. When Jesus comes in a man, He will never let your life remain the same. Hata ruhusu maisha yako ya kawaida. Hii ni point ya msingi. Yesu akiingia ndani ya mtu hawezi kuacha maisha yake kabaki yale yale. Hii sahau, haiwezi kutokea milele. Hakuna mtu aliyempokea Yesu na maisha yake kawa yale yale. Ukiona umempokea Yesu maisha yako ni yale yale, huyo sio Yesu. Huyo ni Yesu yule wa nchi gani? Wa Brazil. Sio Yesu halisi mwana wa Mungu. Kuna Yesu wa Brazil, mchezaji wa mpira wa Jesus. Achana huyo. Yaani kama eti umempokea Yesu alafu eti Jesus has entered inside of you, then you have the same life as you used to have. That's not Jesus. Huyo sio Yesu mzee. Ni Yesu gani unampokea afu eti maisha yako yanakuwa yale yale? Haiwezekani. Brother, Petro unamjua? Alikuwa nani? Mvuvi. Petro alikuwa mvuvi, mtu wa kawaida. Baada ya kukutana na Yesu, Petro baadaye anaambiwa mtu amekufa. Mtu ambaye alikuwa ni mvuvi, hajasoma, hana degree, hana masters yoyote, anaambiwa Tabitha amekufa. Jamaa anasema twendeni, anafika nyumbani. Eti hasemi nina degree ya kufufua. Anajua kuna kitu anacho huko ndani. Anasema Tabitha inuka. Mtu anainuka. Mzee, hii kitu ameipata kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam? No. Yesu ameingia ndani yake. So hii kuambia Yesu akiingia ndani ya mtu, maisha yake hayawezi kuwa yale yale, lazima yabadilike. Lazima yabadilike. So unajuaje kama Yesu yuko ndani yako? Yaangalie maisha yako nyuma, angalia maisha yako baada. Kabla Yesu nilikuwaje? Mimi Dennis kwa mfano, kabla ya Yesu labda nilikuwa mtu wa totos. Dada mrembo akatishi mbele yangu, ni kabla ya Yesu. Leo Yesu ameingia, nikimwona dada mrembo, ile akili ya kumfuata kumtongoza hainijii tena. Naanza kuwaza kumhubiria Injili. Hivi nafanana na yule kweli? Zamani kiu ya pombe hainitoki. Nikiwa na stress nawaza pombe, hiyo ni zamani. Nikiwa na hela nawaza starehe, hiyo ni zamani. Leo hii fedha yangu nawaza kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu, nawaza kujenga nyumba, nawaza kusaidia watu, nawaza kufanya maendeleo. Hivi mimi ni sawa na yule kweli? Hapana. Zamani ukinikwaza ni matusi, maneno, vurugu kabla. Leo nimeokoka ndani yangu, nikikwazwa ikinifika hapa natamani kuongea, kuna kitu kinaniambia no, uwe na kiasi. Kiasi ni sehemu ya tunda la Roho. Ghafla najikuta najizuia, mimi ni sawa na yule kweli? So Yesu akiingia ndani ya mtu, maisha yake yanabadilika, anakuwa na mtazamo mpya, tabia mpya, mwenendo mpya. So unajuaje kama Yesu yuko ndani yako? Lazima uangalie kwanza tabia zako za mwanzo. Jiangalie mwanzo na leo, uko sawa? Jicheki tu mwenyewe. Mimi wa miaka miwili nyuma na leo, hivi niko sawa kweli? Hii ni wewe. Hii hauhitaji mtu mwingine. Hii ni wewe. Kuna watu leo wanasema wameokoka, lakini wana maboyfriend na magirlfriends na wanakutana na sexy, wanakutana kimwili na wanasema wameokoka. Brother, hao hawajaokoka, hao ni waongo tu. Ukiokoka hiyo kiu inaondolewa. Unakuwa na muda wa kusubiri, na unajua nasubiri kwa sababu sitaki kuchafua hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini tunao waimbaji, tunao mabinti wazuri kanisani na vijana wameokoka, wanaimba vizuri, baadaye wanakutana chobingo. Sema chobingo. Wanakutana chobingo, wanafanya matukio yao huko, alafu akikutana huko, oh Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe, Bwana. Na sisi kwa sababu tuko hapo hatuna roho ya kutambua kama hawa ni wazinzi, tuna na waasherati, tunasi tunaitikia oh Bwana unamkuta nabii naye yuko ana celebrate hapo. Jana walikuwa guest sasa. Lakini nani ajuae? Mchungaji haoni rohoni, vijana wachafu, lakini kwa sababu pambio inapigwa kwa sauti za kuvutia, wote tuko Bwana umetamalaki, oh hakuna aliye kama wewe, Bwana. Twende sasa, Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. Umetamalaki, oh hakuna aliye kama wewe. Anayeimbisha na mwimbaji mwenzake hawaongei, wamenuniana. Kisa kuna msista mgeni, jamaa kamwahi kabla ya huyu, kwa huyu amemnunia huyu, kwa nini umemwahi msista mgeni wakati nakwambia wa kwangu? Yesu ameingia ndani yao? No. Yesu akiingia ndani ya mtu anaondoa shauku zote za tabia za mwilini, anaweka shauku zote za mtu wa rohoni. Umeelewa kweli? Umeelewa kweli?
Brother, umeelewa kweli? Yesu hawezi kuingia ndani yako akakufanya akakuacha ukabaki na tabia zako. No, akiingia anaondoa. Ukifanya kazi ukiwa peke yako, ukisikia kuchoka hivi, unaenda kwa Mangi, Mangi, nipe sports hapo. Si ndio? Nipe sports. Inaitwa sports eh? Si ndio? Nipe sports hapo. Unapewa sports nini mtu mzima? Jua kali. Huna hata aibu, jua kali. Wa. Umeweka namna hii. Hivi ni mapepo eh? Unasikilizia nini? Kwani ukifanya tu hainogi mpaka hii unatafuta nini? Hii nini? Hii unatafuta nini mzee? Hii ya kufanya hii nini? Ni steam eh? Steam unatafuta, si ndio? Steam inatafutwa hapo. Haogopi mchana kweupe na anaona tu ni sawa. Amewasha sigara yake namna hii. Mwingine anaweka huku mnaongea. Yaani unakwambia Kinachonifanya najiuliza, kwa nini anafanya? Yaani kwa nini asifanye tu kwa mbele? Kwani hapati ladha mpaka apinde pinde hivi? Au ndio ile ananuizia? Unaona mimi napigwa na alafu kuna wengine sana nakufanyia kufuru, inatokea huko sasa pwani. Mwanadamu anafuka. Alafu alichonunua kimeandikwa onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, lakini hajali. Kwa nini? Light haijaingia, Kristo hajaingia ndani yake. Huyu jamaa ambaye alikuwa anafanya hivi mbele za watu, eti leo ameokoka, Kristo ameingia ndani yake, unampelekea sigara sirini, anaikataa, anakuambia no, haiwezi kuingia ndani yangu. Alikuwa kuna wale masisters wanapanda juu ya meza, anacheza juu ya meza, amepanda huko huko samaki samaki katika kabisa kama hana mifupa. Yesu akiingia ndani yake, mwambie dada tu samaki samaki kudanga, anakuambia no, hekalu, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hajafungwa kamba. Huyu mtu hajafungwa kamba. Huyu mtu kuna kitu kimeingia huko ndani, kimebadilisha mambo huko ndani, ya kale yamepita, amekuwa kiumbe kipya, tabia za zamani zimeondoka. So kama kuna mtu anasema ameokoka, lakini kuna namna uzinzi unamvuta, uongo unamvuta, tabia za mwili zinamvuta, hii sikudanganye, si tu mchanga. Yesu hajakamilika ndani. Yesu akiingia ndani anaondoa hizo kiu. Yesu anaondoa kiu. Mimi leo hii hata unifungie na crate 100 za bia na usinipe chakula wiki, utazikuta hapo hapo, sitafungua hata moja. Sio kwa sababu kiu sina. Kiu ninayo, lakini sio ya bia. Ni ya maji. Si ndio? Hata uniweke katika mazingira magumu kiasi gani, alafu niambie mtumishi, hamna anayekuona hapa, hebu jaribu ufanye kitendo hapa, alafu mbona safi tu. Kabla mtu hajaniona huku ndani, kuna kitu kinaniambia this is not your life. Haya sio maisha yako. Nini kinanifanya inakuwa hivyo? Sema Kristo ndani ya mtu. So kama wewe hakuna kitu ambacho unasema hivi, hiki sifanyi, hiki sio kwa sababu ya malezi ya mama au malezi ya baba, hiki sifanyi kwa sababu Yesu wangu hataki. Kama bado hujafikia hiyo level, wewe huna Yesu. Amen. Wewe huna Yesu. Siku moja mimi na shule zangu nyingi zinatisha tisha, lakini sasa za aibu, sasa nitafanyaje sasa? Ndio hizo hizo sasa. Siku moja kuna dada mmoja mrembo kweli, kipindi nasoma chuo certificate ya ualimu. Dada ambaye tavumilia sasa, hamna namna sasa. Dada ambaye vijana wanampapatikia, unajua maana ya kupapatikia? Unajua mzee maana ya kupapatikia? Vijana wanampapatikia yule dada, mimi sina time, mimi nimeokoka, sina time. Ndio kwanza nimetoka kijijini, kwanza warembo mimi nawaonea wapi? Mimi nimetokea kijijini huko, mimi warembo naona kwenye TV tu kina Wema Sepetu, kina Irene Uwoya. Leo hii naona live namna hii. Na mwangalia mdada anasema Mungu, hivi Mungu mbona wengine? Yaani mimi naamini hata wadada wenyewe wanasema mbona Mungu kama una upendeleo hivi? Kwani Mungu huyu umemfanya hivi? Mbona umemzidishia sana? Si unge balance tu kidogo, ampunguzia hata urefu kidogo basi na mimi. Lakini ndio yuko hapo kioo. Ukisema kioo namaanisha kisu. Dada mkali. Mchungaji anafurahisha eti. Wapo Yaani umekaza umeokoka, akipita mbele yako Unasema baba sina nia mbaya, ila anyway acha tuangalie uumbaji, anyway sina nia mbaya, unaangalia. Lakini kuna mwingine hata mkibishana wala hata utambui. So dada yuko pale, watu wanapatikia na nini, bahati nzuri tunaishi hosteli moja. So mimi ni mtu wa maombi tu, sina ile wala lile. Dada akanifuata siku hiyo akaniambia, wewe kijana, anaita mtumishi, wewe mtumishi, unajifanya umeokoka ila kuna engo sijakubana. Nikikubana utasema. Ndio kuna ile kauli inasema alileta Masanja. Akasema Masanja, usiseme umevuka dhambi ya uzinzi ukiwa Makambako. Usiseme umevuka dhambi ya uasherati ukiwa Makambako, njoo mjini. Si ndio? Sasa Makambako si wale ushawazoea, dada Halima si unamjua? Si ndio? Dada Aisha si unamjua? Njoo mjini sasa ambako hakuna dada Halima, huku kuna Irene. Taja majina ya mjini sasa, ehe. Kerin. Umesikia huko? Baadaye tuulize Kerin ni nani? Taja jina la mjini mzee. Angel, unaona? But sisi kataja la kike anyway. Taja jina. Lightness, majina ya mjini. So, dada ananiambia wewe unaongea unasema umeokoka, hujabanwa kwenye kona. Mimi ni mtu wa mafungo, maombi na nini. So ni mwanaume sawa. Uzuri nauona sawa. Vile wanaume wanapatika na mimi naona fresh. Mimi mtu wa mafungo. Nimemsikia mtu mmoja akimsimulia Mungu kwa ukubwa, anaitwa Uebert Angel. Nimeona miujiza anayoyatenda yamejaa huku ndani, shauku iko huku juu. Namtaka Mungu na nguvu zake. Dada siku hiyo akanivizia. Bafu ili hapa, kuna chumba, kuna chumba. Mimi niko hapa. So alikuwa anaenda kuoga akapita hapa. Akaingia ndani. Wow. Akaambia mawili. Fanya ninachotaka au nipige kelele wanibaka. Mbona mtihani mgumu? Ni mdada mzuri kiasi kwamba ukifanikisha, ukiwaambia washikaji wanakuona wewe ni mwamba. Lakini unaangalia starehe ya dakika 5, unapoteza mahusiano na Mungu. Utapata sifa za wanadamu, lakini ile ukipiga magoti network zinakamata inapotea. Nikamwambia dada, mimi siwezi kufanya chochote, fanya unachokitaka. Dada akasema unaniachia nafasi eh. Mimi moyoni moyoni huku nikaanza kuomba Mungu, naomba unitoe kwenye janga hili. Dada ananichoshangaa ile ananigusa namna hii, sijui amepigwa na shoti gani. Niwaambia, akatoka mbio, anarudi alikotoka anasema moto moto, fire fire. Mimi najikagua mwilini mwangu, mbona sisikii fire? Ila yeye ameisikia hii fire ndani yake. Swali ni hili, hiyo fire ameifilije ndani yake, ndani ya mwili wake wakati mimi siifili? Mzee, hii kuambie, Yesu akiwa ndani yako si lazima wewe ujue. Watu watajua, watakuona, wao wanajua huyu si wa kawaida. Mimi hiyo fire sikuisikia, ila yeye alisikia. Na ndio maana hakunifanya chochote. Na ndio maana ukisikia hali fulani nyumbani ya kutisha, ukikemea katika jina la Yesu, unashangaa shwari imerudi. Kama ni bati kugongwa nini, makelele yamepotea. Wewe unajiuliza mbona mimi sijafeel chochote? Ukisema katika jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa giza huko umewasha moto. Haleluya. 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 So Yesu akiingia ndani ya mtu hawezi kuruhusu maisha yake akabaki yale yale, never. So kama maisha yako yamekuwa ni yale yale na Yesu yuko ndani yako, wewe kumpokea Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ulimpokea Yesu yule wa Brazil, sio Yesu halisi. Amen. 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 Sasa wokovu sio swala kwenda kanisani. Mimi nimeokoka na sasa kanisa fulani. Wokovu sio swala kwenda kanisa fulani. Wokovu ni swala la ufalme wa Mungu kuhamia ndani ya mwanadamu. Tukisema ufalme wa Mungu inamaanisha Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho anaweka makazi ndani ya mtu. Hii ni point ya msingi kwamba wokovu si swala la kidini. Wokovu ni ufalme wa Mungu ndani ya mwanadamu. Mungu Baba anakuwa ndani yako, Mungu Mwana anakuwa ndani yako, na Mungu Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako. Tunasemaje? Wokovu sio swala la nasali kanisa gani, naabudu chini ya mchungaji nani. Wokovu maana yake ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wote kwa pamoja wanakuwa ndani ya mwanadamu. Kwa serikali ya mbinguni, serikali ya mbinguni inakuwa ndani ya mtu. Kama ambavyo kuna waziri, kuna rais, waziri, makamu wa rais, waziri mkuu, spika wa bunge, mbingu nzima inakuwa ndani yako. Manake una uwezo wa kuona malaika, una uwezo wa kusikia sauti za Zion, Zikisikika kwenye masikio yako rohoni, mwanadamu wa kawaida hawezi kusikia. Kwa nini? Ufalme wa Mungu unakuwa ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo kama ulidhani wokovu ni swala la kidini, naomba kuanzia leo ujue wokovu si swala la kidini. Wokovu ni ufalme kamili wa Mungu ndani ya mwanadamu. So Dennis, natembea namna hii, lakini najua Mungu Baba yuko ndani yangu, Mungu Mwana yuko ndani yangu, Mungu Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. So najua sihitaji hata kutetemesha, usikie mtetemeko ndio useme Bwana yuko ndani yake. No, mzee, hapo ulipokaa amini hivi. Maadamu wewe si mtu wa dunia hii ya dhambi ya uovu, maadamu wewe ni mtu wa Mungu, wewe amini kwamba ufalme wa Mungu kamili upo ndani yako. Amini hivyo. Na ukisikia kuna mtu ana shida, usipige simu kwa nabii. No, nenda wewe. Kwa nini? Ufalme wa Mungu uko ndani ya nani? Ndani yako.